Hizi fedha serikali imezitoa kwa lengo la kutusaidia wana Makete.
Sawa.
Sasa kama serikali imetoa fedha kwa ajili ya kutusaidia wana Makete, cha kwanza sisi viongozi wenye dhamana lazima tuzilinde. Mwenyekiti wa chama amekuja hapa, yeye mwenyewe anashtuka kuona mchanga unatoka wapi?
Sawa.
Chimala, na kwa bei inayotajiwa ni fedha ni nyingi kwa mchanga, wakati tuna mchanga ambao unaweza kupatikana ndani ya wilaya. Mimi nitoa angalizo, milioni 600 sio fedha nyingi kwenda kujenga shule. Sisi tukafika hatua tunashindwa kuweka malumalu, tunashindwa kuweka milango, tunashindwa kuweka vyoo. Ni muda sasa, itisha kamaka, itisha kamati zako zingine, muangalie huu mchango unatoka wapi, mawe yanatoka wapi na kwa nini yanataja bei hizo. Ukitaja milioni 470 ni nyingi kwa kutaja, lakini katika uhalisia tutakuja baadaye tuanze kufungana.
Sio
Mimi mbunge hamna kitu kitakachoumia kama shule ya Makete Boys inakuja kutushia mikononi kwamba serikali imetupa kwa sababu milioni 600 kila watu wengi wamepewa hizi milioni 600.
sawa.
Wenzetu wataonyesha majengo mazuri, sisi tunaonyesha majengo yako mawili tu. Kisa kuna watu ambao afu kinachoumiza unakuta ni wazawa.
Mm.
Wazawa yani wanakuwa mchu, yani mzao ujisikie uchungu, issue itasaidia watoto wetu. Yaani sio lazima mbunge aje hapa ni ajisikie uchungu. Tunataka nyie wenyewe viongozi ambao mko site, fuatilieni A to Z, hiki kinaendaje, hiki kinaendaje, hiki.
Mm.
Milioni 470 ni nyingi kwa kutaja.
Sawa. Lakini sio kwenye uhalisia.
Kuna ujenzi hapa, kufunika mapaa, mbao, rangi, nini, kitu kikamilike, watu wasome hapa, tutakuja kufungana. Kwa ni vema. Mwenyekiti wa chama nadhani umeona.
Yes.
Umeona maendeleo ni mazuri, tunapongeza Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia hivi, lakini uzembe ukianza kwa sisi wenyewe tutabidi tuanze kujishushana sisi wenyewe.
Sawa.
Na uzuri chama kipo na kinashuhudia. Yeah.
Mimi nitakufa na wewe na mtendaji wa kata. Full stop. Nyinyi kwenye kama kazi mwe wakati. Sijui timu ya tarafa sijui nini. Value for money lazima ionekane hapa.
Ndio inaonekana. Thamani ya fedha lazima ionekane.
Hapo wapi anaitwa Numbe?
Misi.
Hapo Miss hapa 200,000.
Yes.
Wonderful.
Ni sehemu ndogo sana.
Kwa hiyo mheshimiwa, pamoja na we mama hapa, ndio CV yenu.
Sawa.
Serikali itawalalia hapa.
Mm.
Ndio CV yenu.
Sawa.
Atakuja nani wakaguzi wa PCCB hapa.
Mm.
Sawa, tunaelewa.
Kuangalia.
Sawa.
Alafu hawa wananchi watakataa.
Fuatilieni mguu kwa mguu jamani.